ALIKIBA ni moja kati ya wasanii ambaye ameweza kuhudhuria na kushiriki kwenye uokoaji ambao unaendelea Kariakoo kwenye jengo ambalo liliweza kuanguka, na tumeona takwimu ambazo zimeweza kutolewa, na jana Waziri Mkuu aliweza kuungana na Watanzania wote kuweza kuwaaga wale ambao wamepoteza maisha kutokana na janga ambalo liliweza kutokea Kariakoo. Moja kati ya vitu ambavyo ALIKIBA ameweza kuvizungumza ni kuhusiana na namna ambavyo watu wanachukulia janga hilo ambalo limeweza kutokea Kariakoo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanaonekana ni kama wanafanya mzaha hivi na jambo hilo, na wamekuwa wakifanya labda utani na mambo mengine ambayo yamekuwa yakiendelea. Saa ilikuwa ni jana saa 8 usiku, ALIKIBA aliweza kuhudhuria na alifika hapo akajionea kazi nzuri na njema ambayo inaendelea kufanywa na vikosi vya uokoaji. Lakini pia ALIKIBA ameshangazwa sana na weledi na akili wanaoitumia au inayotumika na waokoaji na namna inavyozuia madhara mengine makubwa kujitokeza, kwa sababu bado tunaambiwa kuna watu ambao wapo chini wakiwa wanawasiliana na watu ambao wanafanya uokozi. Kwa hiyo kwa kile ambacho ALIKIBA amekiona, anasema kwamba sauti zinasikika na anasikia sauti za watu wakiomba misaada wakiwa huko chini, lakini pia jeshi linaendelea kufanya uokozi vizuri kabisa, kwa sababu kama ukienda kwa papala ukatumia nguvu, huenda wale walioko huko chini wanaweza wakaumia. Na mpaka jana tulipata takwimu ya mtu mmoja ambaye aliweza kuokolewa usiku, ambaye amekaa chini siku 3. Kwa hiyo ni jambo pia la kuendelea kuwapongeza waokoaji namna ambavyo wanafanya, lakini pia na raia wote ambao wameweza kujitokeza na kuweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine, hata kwa kupongeza, kwa kupiga makofi, kwa kuwepo eneo la tukio, inasaidia sana kuwafanya watu waongeze bidii na kuwatia moyo pia. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ni namna ambavyo watu wanalichukulia hili swala, hili janga ambalo limeweza kutokea. Tulisikia pia Waziri Mkuu namna ambavyo alitoa tamko zito kwa binti ambaye alikuwa anakusanya michango kwa ajili ya janga la Kariakoo, na akawa ameomba jeshi la polisi na kutoa agizo kwamba waweze kumkamata kwa sababu hajafuata taratibu na wao hawajamtuma aweze kuchangisha fedha. Kwa hiyo kwa ALIKIBA namna ambavyo amefika pale kwenye eneo la tukio, kwenye hivyo vifusi, amesema ameenda hadi chini, amejionea hali, ameona namna ambavyo waokoaji wanapambana, na ni kitu ambacho tunatakiwa tuendelee kumwomba Mungu aendelee kutusaidia na kuwasaidia waokoaji ili waweze kukamilisha uokozi huo na kufanya kila kitu kiwe sawa, watu wote ambao wapo mule waweze kutoka salama na mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu ni jambo ambalo limewaogopesha watu wengi sana. Wafanya biashara wengi sana wameweza kuwa na hofu na maeneo yao ya kufanyia kazi. Lakini pia rais aliweza kutoa maneno yake ya busara kabisa na ya kupongeza na ya kutia moyo kwa waokoaji, lakini pia kwa wale ambao wamepoteza maisha, familia zao, ndugu jamaa na marafiki. Aliweza kutoa neno ambalo kiukweli linatia moyo sana. Ni jambo ambalo kwa mujibu wa ALIKIBA anasema ukilisikia kwa mtu unaweza ukalichukulia kwa kawaida tu, ukachukulia kama ni kitu cha kawaida, lakini kama limekukuta wewe ndio utajua uzito wa hili jambo. Na ndio maana hata yeye aliamua kwenda pale kwa sababu ya uzito wa hilo jambo ambalo tumeweza kuliona limetokea Kariakoo, limeweza kuwagusa watu wengi sana, na namna ambavyo pia serikali imeweza kuweka mkono wake juu na kusaidia watu ambao wameweza kuokolewa. Zaidi ya watu 70 na kitu wameweza kuokolewa, ingawa baadhi wamepoteza maisha kwenye janga kama hilo. Kuweza kuokoa watu wote wako hai ni swala la kusema tumshukuru Mungu, lakini kwa kiasi ambacho kimepatikana cha watu ambao wameweza kutoka wakiwa hai ni jambo pia la kumshukuru Mungu zaidi, kwa sababu hatujui kesho yetu. Ni tunaishi lakini tunakumbushwa, jamani, tumtumikie Mungu, lakini pia tumuombe Mungu na tumtegemee Mungu kwa kila jambo, kwa sababu siku wala saa hatujui nini kinaweza kikatokea muda wowote, saa yoyote. So ALIKIBA amekuwa ni msanii wa kuigwa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akiendesha maisha yake na namna ambavyo amekuwa akijitokeza kwenye matatizo, kwenye vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinatokea kwenye jamii, na namna ambavyo pia amekuwa akicommunicate na wananchi au mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia. Kwa msanii kama yeye kuonekana hapo inatia moyo, yani sio swala la kwenda kupiga picha, ila inatia moyo sana kwamba tulikuwa tuna mtu ambaye tunamshabikia, tunampenda. Lakini pia Alikiba ni msanii Kariakoo ni kama nyumbani, umeona. Kwa hiyo kutokea kwake pale kunaleta hamasa, kunaleta furaha, faraja, na watu wanaona kweli hili jambo sio la kwake peke yake. Unajua sometimes kuna mambo yanatokea unahisi kama uko peke yako, lakini unapoona watu, ndugu, jamaa, marafiki wanajitokeza, wanakuja kwa ajili ya kuangalia unaendeleaje na nini, inakupa faraja. Kwa hiyo hata wale walioko chini kule wanaposikia sauti za watu, wanaposikia watu wanapaza sauti, wanapofeel watu wamekuja, wanaposikia watu wanagonga, inawapa nguvu, yani inawapa moyo kwamba tutatoka, na kuna muda inafika wanapata hiyo faraja ya kuona muda wowote tunaweza tukatoka. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo ambalo kiukweli limeweza kuwafurahisha watu wengi, na comments za watu baada ya Alikiba kuposti hii video ambayo unaitizama hapa zimekuwa ni positive sana, zinafurahia kile ambacho Alikiba amekifanya, na wengi wanasema jamani, Alikiba awe mfano kwa wasanii wengine waweze kuiga kile ambacho amekuwa akikifanya, kile ambacho amekuwa akikionyesha kwa jamii na kile ambacho amekuwa akikitoa kwa watu, na ni jambo ambalo tunaweza tukampongeza sana kwa hicho ambacho ameweza kufanya. Si Alikiba tu, kuna Mwakinyo pia aliweza kutokea akafanya kazi pia na yeye kwa kiasi chake, lakini pia Abby Chams naye alienda kutoa msaada, akatoa chochote kitu alichonacho, maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo wasanii wameendelea kuonyesha wameguswa na hili jambo na sio kutafuta kiki kama ambavyo wengine wanafanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli tuendelee kuwapongeza na kuwatia moyo na sio kucomment kwa nia mbaya au kuwatukana wale ambao wote wanajitokeza kwa ajili ya kusaidia kile ambacho kinaendelea Kariakoo.